Tanzania ni nchi ambayo ina historia ya amani na itaendelea kubaki kuwa ni kisiwa cha amani sasa na siku zijazo. Na kwa nini inakuwa ni nchi ya amani na ina historia hiyo? Ni kwa sababu Watanzania wenyewe ni watu wa amani. Kwa hiyo hawana sababu ya kurithi maovu, wataendelea kurithi amani ili taifa hili liendelee kujengwa katika misingi iliyo bora ya baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Ndugu zangu, sisi tumeishi katika amani, lakini wenzetu huko duniani historia inaonyesha kwamba kulikuwa kuna uvunjifu wa mambo mengi yakiwemo ya haki za binadamu. Tena hizo nchi kubwa, baadhi yao ambazo kwa leo baadhi yake zinajitangaza kuwa ndio zilizopea kwa demokrasia. Nchi hizo wananchi wake huko walidai haki kwa kutumia njia mbalimbali, lakini haikuwa kudai haki ni jambo la siku moja. Kudai haki ilikuwa ni safari ya siku nyingi, na safari hii ya kudai haki ilifanywa kwa njia ya amani, kwa njia ya makongamano ya kiutamaduni na makongamano ya kidini. Na walivyofanya hivyo, basi waliweza kupata haki zao vizuri. Hivyo na nyinyi leo wana bodaboda, na nyinyi leo wajasiriamali wadogo wadogo, kwa maana ya mamalishe na wengineo, machinga na wengineo, kukutana kwenu hapa ni sehemu ya utaratibu mzuri uliopangwa kidunia wa kuweza kudai haki zenu mbalimbali. Na bahati nzuri kwa wale bodaboda, wale waendesha maguta pamoja na bajaji tulio hapa ndio wasikilizaji wakuu wa haki zenu kwa upande wa Jeshi la Polisi na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na kwa msingi huo, kila mtakaloliomba ambalo linahitaji kubadilishwa sheria, waziri atasema. Linalohitaji utaratibu mwingine, Mheshimiwa Waziri ataelekeza, lakini tutalipokea na tutakwenda kulichakata na hatimaye kuhakikisha haki zenu zinazidi kupatikana. Ndugu zangu, wako waliodhani kuwa kwa wakati ule kwamba kudai haki kwa njia ya nguvu ndiyo njia sahihi ya kupata haki hizo. Historia haitupi majibu hayo. Historia inatuambia waliojaribu kudai haki kwa njia ya nguvu waliishia kwanza kutokea kwa vita ya kwanza ya dunia na baadaye vita ya pili ya dunia. Na pamoja na kutokea kwa vita hizo mbili, bado haki haikupatikana. Lakini haki ilipatikana pale ambapo jumuiya ya kimataifa iliamua kukaa chini na kutoa maazimio mnamo mwaka 1948, maazimio mbalimbali ya kimataifa juu ya haki za binadamu. Maazimio hayo ndiyo yanayotumika leo. Wote tukumbuke kwamba taifa na familia zetu vinatutegemea. Chochote kibaya utakachokifanya, wa kwanza kudhurika ni familia yako na taifa lako. Tuendelee kuwa watulivu na weledi kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Jambo la pili, wote kama madereva bodaboda, bajaji na maguta na wengineo, tuendelee kwenda kuwa walinzi wa usalama wa taifa letu. Jambo la tatu, tusikubali uchochezi wa aina yoyote wa kisiasa au makundi maovu. Na la mwisho, tuwe mabalozi wazuri wa amani ya taifa letu.